Amen. Mungu ndiye ametenda, sio mwanadamu. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Winfrida Chisunga. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Winfrida Chisunga. Kwa kazini wananijua Winfrida Chuma. Chuma ni jina la mume wangu, lakini kwa hapa madhabahuni nataja jina la baba yangu mzazi. Naitwa Winfrida Chisunga.
Amen.
Hapa mimi nina shuhuda kuhusu mdogo wangu ambaye alikuja kutoka nyumbani Singida, lakini baada ya kujiungamanisha na madhabahu hii takatifu kuna maajabu ambayo yametokea, na uzuri zaidi mgonjwa mwenyewe yuko hapa.
Tunataka tumuone. Ai! Pariko taya. Keranta shotobikata.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Godfrey. Jina la nyumbani sisi tunamuita baba. Anaitwa Godfrey Chisunga. Kwa hiyo huyu ni mdogo wangu anayenifuata. Nikitoka mimi ndo nimemwachia sio. Alafu huyu anaitwa Maria Chisunga, ni mdogo wetu wa mwisho. Siku tumezaliwa 12. Bahati nzuri wawili walishatangulia mbele za haki, tumebaki 9.
Amen.
Baada ya huyu yaani mkimwona hivi alikuwa hafai. Kwanza hata msingeweza kukaa hapo hapo kwa muda aliyofika. Tayari mkojo ungekuwa umeshajaa kwenye kiti hapo. Alikuwa anajikojolea mkojo unapitiliza moja kwa moja. Alikuwa anajinyea. Samahani, naongea na mimi ni polisi, naongea ili ushuhuda uweze kuwaingia vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani kidogo. Nitakuongoza kwenye ushuhuda wako. Amen. Mnamuona mama? Mnamuona mama? Mnamuona mama? Yule ni mdogo wake. Amen. Yule ni mdogo wake. Unataka kutuambia, nikuruhusu endelea kwanza. Nitaka kuachilia kitu but endelea kwanza.
Baada ya hapa alipofika hapa, mimi kweli nilikuwa kwenye maombi na sehemu zote nikiwa naye bega kwa bega. Lakini hapa anaishi kwa mdogo wangu huyu mdogo wangu Maria. Kuna mengine ambayo mimi naweza nikayaacha nisiyaseme, lakini nilikuwa naomba nimkabidhi mdogo wangu Maria Mike ili yeye aweze kuongea moja kwa moja live, kwa sababu yeye ndo anaishi naye. Mimi wanaenda namchukua, naenda kwenye maombi, nafanya nini, lakini naomba mdogo wangu ndo aongee. Nahisi kama sitasema yale yanayostahili kusemwa katika madhabahu hii.
Amen.
Kweli, nitavumilia kwa jinsi nitakavyoiongea, lakini hauna
Karibu. Tutakuvumilia.
Kwa ufupi, kakaangu ameteseka ndani ya miaka 21. Dada naona hajasema hiyo.
Miaka mingapi?
21, hajawahi kuoa wala hajawahi kuwa na mtoto. Kaka yangu tumehangaika kadri ya watu wanavyotafuta dhahabu aweze kununua au aiokote aweze kutoka kwa utajiri. Lakini Mungu amekuja kujiinua 2022 nikiwa nimesimama hapa, siwezi kuongea chochote. Lakini naomba nijitahidi, Roho Mtakatifu anijaze.
Amen.
Kaka yangu alikuwa ni mtu ambaye huwezi ukakaa naye karibu. Sio ndugu, sio rafiki wa karibu, ni mama yetu tu ndo aliyeweza. Nilikuja nikapigiwa simu, niko hospitali. Muda wowote tunampoteza kaka yetu. Kuna kitu kikaniambia, Mary, fanya jambo. Ila silijui. Kumbe dada na yeye pia anaomba. Mama alipompigia simu nikaambiwa kwamba ana bawasiri, internal hemorrhage kwa kidogo kwa watu ambao wanaifahamu. Ni nyama kubwa inayotoka ambayo ukiiona kama binadamu huwezi ukakaa pale, kwanza utamkimbia. Ndio hali aliyokuwa anaishi nayo. Mbali na hapo, iligusa vibaya mpaka kwenye ubongo. Kaka yangu alikuja ana kilo 32 kwa mtu mzima wa mwaka 70 na kilo 72. Nitawaambia kitu ambacho ni kigumu, lakini sipo hapa kwa ajili ya kumfanya mtumishi aonekane amefanya, ila nafanya kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Ninaomba msiondoke na Kwamba tunakuja kwa ajili ya kumwekea mtumishi aweze kuonekana. Ni kaka mdogo sana, lakini alichokifanya si yeye naamini, ila ni Mungu ndo amemuinua. Tumtumie kulingana na tofauti mnavyomuona hivi, sio kazini, sio nyumbani. Kaka yangu nilienda kwa daktari wa upasuaji KCMC Ntyuka kama mnaifahamu, na hapo ni wiki miezi ya miaka mitatu nyuma nilimpeleka tena, bahati mbaya anakuwa anaangukia kwangu na dada akiwepo, lakini yuko busy sana. Tulimpeleka Benjamin Mkapa, akawa amefanyiwa operation ya hiyo nyama, ikarudi tena na ikarudi more than centimeters, ni ndefu ambayo huwezi ukaishi kibinadamu, ni ngumu. Na hapo ikaja na shida nyingine mbaya ya mkojo, ambapo hata sofa lako unalolinunua na mshahara wako huwezi mweka ndani. Ni nguo ambazo zenye harufu mbaya, huwezi ukakaa. Kumbuka anakula kila kitu na ni mtu mzima. Unamuuliza anakwambia sijui, na kweli ukiangalia hajui, lakini Mungu amejiinua. Dada akaja, nikamwambia dada, hali ya baba ya kaka haiko vizuri, jiandae tufanye jambo Mungu aweze kujiinua. Lakini nikilala naambiwa na dada ananiambia huhisi chochote, naambia kuna chochote kipo, naambia si, akaniambia kuna mtumishi nataka nimlete kwako. Nikapishana na huyu kaka mara mbili, anakuja kwangu mimi simuoni, lakini anapokuja sijui huwa anafanya nini. Nikaenda kwa daktari kwa mara ya kwanza, tukaambiwa amepangiwa operation, na hiyo operation ilikuwa ina sita sita, damu ikashuka mpaka 6. Naomba nielewe, stani hawezi mkanielewa kwa sababu hakijakukuta, lakini kikukuta naamini utaongea. Damu 6 kwa mtu anayefahamu ni mtihani, na mtu ana kilo 32 na ni mtu mzima, hawezi kupelekwa theater. Tukapewa dawa ili aweze kusogeza tuje tufanyiwe operation. Nikamwambia dada, dada akaja na huyu mtumishi, simjui hata jina lake, akaja naye nyumbani kwangu tena. Hali ya kaka ni pampers. Can you imagine unatumia pampers za mtu mzima zipo gharama per day si chini ya 4. Kwa hiyo tulikuta kabisa tunaishia budget kama tunalea mtoto mchanga mgonjwa mahututi. Sikuwa na namna, nikasema Mungu, jaribu uliotupa mimi na dada tutaweza. Kweli namshukuru Mungu. Siku hiyo tukaenda hospitali, daktari hakuwepo. Kwa hiyo hiyo ni mpango ya Mungu. List ile aliyokuwa anakuja kupelekwa kwenye operation na stili damu ndio ilikuwa imepanda kidogo, imefika 8. Haiwezekani. Nikashukuru Mungu, pengine kuna sababu. Wakampa suppository kama mnazifahamu, ano suppository. Tukamwekea zile dawa, hazikuwa na sababu ya ule uvimbe ambao yani utoke kwa njia rahisi kiasi kile. Kwa watu hospitali wanajua ni ngumu. Na picha ya mtumishi nitakupa ili uweze kujua ni nini ulichokifanya. Nikaenda kwa daktari kwa awamu nyingine, mtumishi akawa ameshakuja, tunapishana pia vile vile. Yaani sijawahi kumuona, ndo namuona leo, sikuwahi kumuona. Lakini kiroho Mungu nashangaa, kwani hiki kitu kinaenda kiurahisi sana? Nilishakata tamaa. Ghafla lile sofa lilikuwa tunakaa tunalitoa kwenye jua, ikakata. Alikuwa hali ile kama anapokula, akaanza kula. Chooni alikuwa haendi, akienda anakwambia mimi naogopa ile nyama, anaenda mwenyewe. Anaenda mwenyewe. Nikasitisha swala la Pampers. Mume wangu ni yuko hapo General, tuko wote tuko afya. Akawa ananiambia hivi, uhisi kitu chochote cha tofauti? Kile mnachokiamini endeleeni kukiamini, mnamkomboa ndugu yenu. Nikampigia dada, nikamwambia dada, yule mtumishi mrudishie tena kwamba kuna kitu kafanya, ila tunahitaji kumuona, tunamuonaje? Dada akaniambia jitahidi kwenye maombi. Wiki ya juzi, no, wiki hii hapa mbele inaisha hii Alhamisi, nikamtuma kwa daktari wa upasuaji, tukaenda kwa ajili ya kuangalia ripoti kwamba nini kinaendelea, kama tutaendelea na upasuaji au vipi. Hauwezi amini, operation imesitishwa. Na imesitishwa kwa sababu amepona, ile nyama imebaki ndogo sana, ambaye zamani alikuwa akipata haja kubwa ni lazima tumsaidie kuvaa gloves tuirudishe.
Dada.
Kaka yangu huyo hapa, mkojo nao umeisha na nguo zote zile zilizokuwa anazivaa hadi.
Usilie dada yangu, usilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usilie dada yangu.
Usilie. Ingawa anasema kwamba machozi huwa yanakumbukwa na Mungu. Amen. Sikilizeni niwaambie watumishi wa Mungu. Kuna mambo yanampata mwanadamu hata Mungu hapendi ampate. Haleluya. Mwanaume. Yesu huyu anaponya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu huyu anaponya. Yesu huyu anaponya hata sasa hivi. Huu ni ushuhuda. Haleluya.
Sana. Wait. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamwogopa Mungu sana. Kuna kitu kinaendelea hata kama kilia yuko sehemu salama. Amen. Tuliwalilia wengi waliokufa na walienda jehanamu. Si ndio? Wengine tulilia hata kwa kuachwa na mwanadamu. Bora kalia kwa ajili ya Yesu.
Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Ninachomshukuru Mungu, wakati mimi nimepata nafasi ya kufika Dodoma, mara kwanza nimetoka madhabahuni kwa babangu Prophet David Richard. Mara yangu ya kwanza aliniambia sana, nenda kamtumikie Mungu. Aliniambia nenda, utakapogusa Mungu atakuwa amegusa.
Amen.
Aliniambia hautotumia nguvu nyingi kumhubiri Yesu. Utakayemgusa atafunguliwa, alafu huyo ataenda kuhubiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sijawahi kufunga spika sokoni. Sijawahi kufunga spika sokoni. Sijawahi kufunga spika Nyerere Square. Sijawahi kusanya watu 20 barabarani nikaanza kumhubiri Yesu na kuambia karibu kanisani kwangu. Kila mmoja aliyepo hapo ukimuuliza amefikaje, atakwambia amefikaje. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwatoe mashaka vijana wenzangu.
Amen.
Kuna mtu atakutazama baadaye kwenye kamera. Huyu dada mimi simfahamu. Kama alivyosema, sijawahi kumuona maisha yangu yote, sijawahi kumuona. Nimefika nyumbani kwake tena sio mara mbili, nimefika mara moja. Ni mara moja. Nimefika mara moja, sio mara mbili. Ni mara moja. Nilimkuta kaka hapa hafai. Yes. Nilipigiwa simu nikaambiwa anasema anataka kufa. Angalia mateso ya mwanadamu, inafikia kipindi anasema anataka kufa. Ni kwa sababu amemkosa mtu wa Mungu anaweza kumtoa pale. Umeniambia ulishawahi kwenda kwenye maombi. Ulishawahi kwenda kwenye maombi Dar es Salaam. Lakini Mungu alikuwa anasubiri kijana ambaye unaingia naye kazini. Bwana Yesu asifiwe. Kijana ambaye huyu mama ni afande wangu. Mimi ni askari polisi. Huyu mama ni afande wangu. Ananizidi cheo, ananizidi umri, ananizidi mshahara, ananizidi kila kitu. Mimi ni mtoto kwake. Imani ya yeye kuamini kwamba kuna kitu cha kimungu alivyoamini ndio matunda ya hiki kitu.
Haleluya! Haleluya! Yeah! Ni Yesu. Hey.
Kuna vitu ambavyo amesema hatoweza kuzungumza, viko ndani zaidi. Hata mimi sitoweza kuvisema. Najua Bwana na familia yake na mtumishi wa Mungu. Amen. Hiyo tutamwachia Mungu kama Mungu. But mara kwanza kuongea na huyu kaka, kuongea alikuwa anaongozwa na mama. Alikuwa hawezi kuongea vizuri. Alikuwa hawezi kuongea vizuri. Dada alikuwa kazini. Ni daktari. Ni daktari. Ni nurse. Ni nesi, aliishi na mgonjwa asiyeweza kumponya. Yesu alipofika akazuia operation. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Na anayefanya hivyo ni mtu ambaye hajawahi kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pia operation yako ikafunguliwa.
Amen.
Mama Mike sana.
Yesu asifiwe. Unaweza tatizo lako pia likasitishwa. Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana ulipokata tamaa walisema ni mtu ambaye huwezi kuishi naye ndani, si ndio? Ilishindikana, ni mtu mzima. Shida ilianza kama miaka mingapi?
Miaka 21 imepita.
Miaka 21, miaka 21.
Alikuwa chuoni Nangwa kule chuo cha ufundi. Miaka 21 imepita.
Miaka 21 mtu yuko kwenye shida. Anasema waliutafuta uzima kama dhahabu. Nimependa hilo neno. Ushawahi kuitafuta pumzi yako kama dhahabu? Hata kazi yako hujawahi kuitafuta kama dhahabu. Si ndio? Si ndio? Wana wa Mungu.
Amen.
Waliutafuta uzima kama dhahabu pasipo matumaini. Miaka 21. Miaka 21 mimi nilikuwa
Shule.
Eh?
Shule.
Hapana. Nilikuwa sijaanza shule.
Ilikuwa miaka ya 90 na kwa sababu mimi nilikuwa Mwanza wakati huo, ulikuwa Nangwa, eh?
Nilikuwa sijaanza shule.
Alikuwa chuo cha ufundi Nangwa. Na maana mimi nilikuwa na miaka 6 tu kazini. Dada mama, tulikuwa Mwanza. Nilikuwa na miaka 6 kazini, kati ya miaka ya 98 mpaka leo ni miaka mingapi?
98.
Almost karibu miaka 20 na.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka nikufundishe kidogo. Amen. Ndio tumeshaanza kujifunza. Ndio maana nimesema naanza na shuhuda. Tatizo lako linaweza kusaidika.
Amen.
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 Lakini sio kila mtu anaweza kusaidia tatizo lako.
Amen.
Nielewe. Kanisani matatizo yanasuluhika vizuri sana. Lakini sio kanisa unaweza kusaidika. Nielewe mimi. Huyu ni nesi. Sio kila daktari anaweza kumtibu mgonjwa. Si ndio? Kuna mgonjwa mwingine lazima umpe rufaa. Na anayepewa rufaa ni daktari mkuu.
Haleluya.
Amen.
Hata kama usipopiga makofi, Yesu atainuliwa. Ninapenda mafuta yanayotenda kazi na hii madhabahu. Amen.
Amen.
Nilipoambiwa anataka kufa, niliomba naye kwenye simu, nilimuongoza sala ya toba kwenye simu, huyu kwenye simu. Aliniambia njoo unisaidie. Huyu kwenye simu. Nilikuwa lindoni, nimebeba AK mgongoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa kazini nimebeba bunduki. Nikamwongoza sala ya toba kaka. Nilichukua AK yangu nikaweka mgongoni, nikatema ndimi. Nikanena kwa lugha na AK yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile mbegu ilikuja ikamponya kaka.
Amina.
Leo ni siku yangu, hata kama wana Mungu nivumilie. Leo tunazindua, amen.
Amen.
Leo ni uzinduzi. Tunakidhihirisha kilichokuwa kimefichwa. Amen.
Amen.
Nataka tuanze.
Amen.
Nataka shika Biblia. Tafuta Biblia. Nataka tuanze. Ukiona umechoka,
Niko timamu. Biblia yangu ni nyeupe siku.
namwangalia mama yangu. Lakini kwa sababu yuko vizuri, hamna shida.
Biblia ni Biblia Joseph. Biblia ni
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaweza ukawa na kitu kizuri sana ambacho unatakiwa uokoe mataifa, unatakiwa uokoe watu wengi, ila kwa sababu umekificha hakitadhihirika, bado kinatakiwa kitoke ndani. Amen. Huu ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9. Namba 9 kwenye maisha ya mtu, naye anakumbuka kitu gani?
Kwenye maisha ya mtu tunajua kwamba mtoto anakaa miezi 9 tumboni, baadaye anazaliwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniambia mwanzani, usipite mwezi wa 9 bila kuzindua huduma yako, kwa sababu kile kilichofichwa dunia ambayo haijakifahamu sasa kinaenda kuibuliwa. Amen. Nenda ulimwenguni kote, watazamaji kokote kule, viwete wanatembea, kila kitu kinawezekana. Sasa tunajua kwamba huyu ni kijana mwembamba, mweusi, mweupe, mnene, wa kiume, wa kike, baada ya miezi 9. Bwana Yesu asifiwe. Sitorudia ushuhuda wako. Sitorudia ushuhuda wako. Ningependa mpe mic. Ningependa kama familia mmekombolewa kama familia, na mnawaambia nini watu wanaowatazama?
Na mmejifunza nini kwenye madhabahu? Na mnamwambia nini Yesu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukweli wa Mungu kwa kibinadamu, sehemu nyingi watu wanatoa shuhuda, lakini ushuhuda wangu mimi naomba mnisikilize kwa makini sana. Mtumishi wa Mungu, pale unapokuwa unamhitaji na una jambo lako gumu, anaweza. Sitani. Yaani naongea kwa kutoa shuhuda ambayo mimi ni mdogo, nimekutana na shida, nimeikuta mpaka naolewa na watoto watatu na ndoa, nimeikuta.
Umeolewa umeikuta. Umeolewa umeikuta.
Nimeolewa, nimeikuta.
Ni nani aliyekuta?
Nasoma, nimeikuta.
Stop. Ni nani amekuta tatizo lake kwenye maisha yake? Yaani umeolewa umeikuta. Najua yapo. Hata kama ukinyamaza najua ipo. Kuna tatizo umelikuta. Ni changamoto umeikuta kwenye ukoo. Hii ni ya ukoo. Hii ni familia. Familia, shida ya familia. Kuna watu sana mazaro wanaikuta shida kwenye familia. Usipoangalia utakufa, utajiacha kwenye familia. So kuwa mbegu. Amen. Wanapofunguliwa utafunguliwa. Amen. Alipofunguliwa utafunguliwa. Shida iliyoshindikana kwenye maisha yako ina break. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Ndugu zangu, mimi nawaomba tukisimama kwenye madhabahu, ninachosikitika ninashindwa kutaja jina lake, silijui.
Naitwa Prophet Isaiah.
Narudia tena, Prophet Isaiah. Mungu aweze kukubariki kaka yangu, uendelee kuwafungua waliobeba shida za huko. Kweli tumtumie Mungu, anafungua na anamtumia yeye. Kumbuka alianza kwenye simu na amekuja, sijamuona, lakini nimekuja mwenyewe, hajaniita na wala alipokuwa anafika mimi sikujua, nilijua ni huyu hapa kaka. Kwa kumbe ni mtu tofauti. Niliposikia anakuja, nilijua nakutana na mtu mkubwa labda mzee, lakini nasikitika.
Haiwezekani.
Kweli. Yaani nilipokuja nilikuwa naomba dada, naambia ndo huko ndo huyu, ananiambia anakuja. Sasa mbona anafika ndo huyu mbona mdogo? Yaani
Haleluya. Jamani, kuna neno la nataka niambatanishe na neno la dada hapo.
Amen.
Mungu anasema katika kitabu cha Yoeli na Matendo ya Mitume kunasema msema itakuwa katika siku za mwisho. Atafanyaje? Mnakumbuka hilo andiko? Atalisoma baba pale, mtalisikia. Amen. Kwamba watoto wenu wazee wataota maono, watoto watatoa unabii. Hajasema wazee. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, tukirudi kwa Samuel alikuwa ni mtoto. Amen. Wapo watoto wengi ambao walifanya kazi ya Mungu. Sasa mimi ni mtoto? Yule ni mtoto? Ni kijana anajitambua na ana mke na ana watoto. Amen. Mungu awabariki sana.
Malizia quickly, muda wetu unaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushauri wangu kwangu mimi na maneno machache tu. Yaani kutokana na mambo makubwa ambayo ameyafanya Prophet Isaiah katika maisha yangu na katika familia yangu.
Ameyafanya Yesu. Utukufu kwa Yesu. Amen. Aya, nataka ngoja mama, unataka nipe mapema.
Na
Unataka huyo anataka nipe mapema. Eh? Anataka nichukue utukufu wa Mungu. Niko makini sana. Niko makini sana. Mambo ameyafanya Yesu.
Amina.
Mimi ni simple vessel.
Amina.
Mimi ni chombo. Mimi ni mavumbi. Mimi ni takataka. Mimi sifai hata kusogea kidogo kwake. Yeye anaitwa El Kibo, El Makadeshim, Elohim, wa kwanza na wa mwisho, mwenye kuanzisha safari yetu na mwenye kuhitimisha. Amen. Endelea, niko makini sana.
Kupitia Prophet Isaiah, kupitia Bwana Yesu.
Amen.
Endeleeni kumtumikia, mfuateni. Kila mwenye shida atafanikiwa, kila mwenye tatizo atafanikiwa. Endeleeni kujiungamanisha na madhabahu hii takatifu, hakika ufalme wa Mungu mtauona.
Amen.